Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Once again, Almachius Kanyasi hapa. Nashukuru sana kuwa mmoja wa familia yangu. Najisikia fahari sana ninavyokuhudumia. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea this week. Bahati mbaya ni kwamba mimi na wewe hatujapata nafasi ya kuzungumza, na I hope unatamani kusikia chochote kitu kutoka kwangu nikizungumzia hili sakata la Yanga na CAS na ni nini ambacho Young Africans walikuwa wanakihitaji, kwa sababu huu ni wakati ambao Young Africans wanazungumza jambo lao, CAS wanazungumza jambo lao, yaani kila mmoja anajaribu kuzungumza kile anachodhani anastahili kukizungumza. Wapo ambao wanakosea, wapo ambao wanapatia, lakini yote kwa pamoja tunayaweka kwenye kundi la perception. Kila mmoja anajaribu kuonesha perception yake. Although wapo ambao wanasheria ambao wanazungumza kisheria na kuzungumza ni jinsi gani ili swala kisheria linavyoenda. Kuna eneo muhimu sana ambalo hawalifafanui vizuri, na mimi hapo ndo nataka tukae. What for after Young Africans kudondoka katika kesi hii? Young Africans inabidi wakubali kucheza dabi ama kuna kitu kingine ambacho Young Africans wanaweza kukifanya ili waweze kucheza dabi? Ili unielewe vizuri, naomba nikurudishe kwenye msingi wa hiki kitu. Ujue Young Africans walienda CAS kulalamikia nini? Mechi ya Simba na Yanga ilikhairishwa kwa sababu mabaunsa walizuia Simba asifanye mazoezi kwenye uwanja wa Taifa. Mara nyingi nishasema Simba walikuwa na haki ya kufanya mazoezi, lakini walikuwa hawana haki ya kugomea mchezo. In fact, wao walitigisa kiberiti na TFF wakakubali, na mwisho wa siku mechi ikaghairishwa. Maanake mara baada ya mechi kughairishwa na mwenye mamlaka yao, Simba tena ana kosa lolote na mtu yoyote kwa sababu yeye hakuahirisha mechi. Hapo inakuwa ni vita ya Young Africans pamoja na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bad thing, Young Africans akaenda hiyo siku uwanjani na kufuata taratibu zote kwa mujibu wake yeye, ili aje kudai alama tatu za mezani, kitu ambacho nilisema ni wrong. Young Africans hawawezi kupata pointi za mezani kwa sababu hawakukamilisha taratibu zote za wao kucheza hiyo mechi. Young Africans walikuwa na hoja tatu ambazo waliziweka mezani. Waliwashtaki bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakaishtaki TFF na wakaishtaki Simba. Simba yeye alishtakiwa kwa kuvuruga mchezo na kugomea mchezo kwa kutumia barua ambayo Simba aliiweka. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara walishtakiwa kwa kughairisha mchezo bila kufuata taratibu sahihi za kughairisha mchezo. Hiyo ni bodi ya ligi. TFF wao walishtakiwa kwa kushindwa kusimamia misingi imara ya mpira miguu na kuyaona hivi. So kule ukienda CAS, manake Young Africans hawajapata hata nafasi ya kusikilizwa. Young Africans hawajapata nafasi hata ya kusikilizwa kwa sababu Young Africans hawana hukumu kutoka kwenye kamati za rufaa za TFF. Kwa hiyo kama hawana hukumu ya kutoka rufaa za TFF, hawana mamlaka ya kwenda CAS. CAS yeye anasikiliza kesi zilizoshindikana huku chini. Sasa CAS walichowaambia Yanga kwamba hii kesi haiwezi kusikilizwa na inabidi ifutwe mara moja kwa sababu hamjasikilizwa kwanza huku chini, na wakaelekeza kwamba kama mnataka mpate haki yenu nendeni kwenye kamati za rufaa za TFF, kamati ambazo Young Africans kimsingi hawaziamini. Umeona, hiki ni kitu ambacho sasa watu wengi wanashindwa kukielezea kwamba huyu Young Africans tunayemzungumzia yeye kesi yake haijasikilizwa kufika hatua kwamba hey, wewe unasemaje, wewe unasemaje? Kuna viambata tuseme ambavyo Young Africans hawajavipata vinavyokamilisha. Maanake vile viambata inabidi vikipatikana vipelekwe CAS, na vile viambata vikipelekwa CAS na CAS watatumia viambata hivyo na ushahidi ambao Young Africans watauleta na vitu kama hivyo kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa kwa hiki kilichotokea, swali la msingi ambalo mimi na wewe tunajiuliza, je, Yanga watarudi tena CAS? Naamini hilo ni swali la kimsingi. Kama Yanga hawatorudi CAS, maana yake ni kwamba Young Africans wanakubali kucheza ligi mechi, kwa sababu bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wameshatoa tamko kwamba Young Africans wameshindwa kesi, hivyo wanafanya kila linalowezekana kupanga taratibu za mchezo huo baadaye, ijapokuwa hawajatangaza. So Young Africans wanaweza wakafanya mambo makubwa mawili ili warudi CAS. Kwanza inabidi wachukue Hukumu aliyoitoa bodi ya ligi kuu Tanzania bara kwenye kamati ya masaa 72 waipeleke bodi ya rufaa ya TFF kwa hoja zao, na wakishapata hiyo hukumu itakayotolewa na bodi ya rufaa, kama hawajaridhika nayo, wanachukua hiyo hukumu, wanaifaili na wanarudi CAS, na watasajiliwa kwa kesi nyingine tofauti na hii ambayo imefutwa, kwa sababu sasa muda huo watakuwa na hukumu kutoka kwenye bodi, I mean kutoka kwenye kamati ya rufaa ya TFF, na hapo sasa kesi yao itaenda kusikilizwa vizuri. So kama watafanya hivyo Young Africans, maana yake ni kwamba hawawezi kucheza tena ligi, I mean hawawezi kucheza mchezo wa Simba mpaka hiyo kesi isikilizwe. Hilo ni jambo la kwanza. Maana yake warudi tena huku Tanzania, wafungue faili kama kesi ya rufaa kwenye kamati za rufaa za TFF, na mara baada ya hapo wachukue, kama watashindwa hiyo kesi hawatopata wanachokihitaji, wanaweza wakaichukua hiyo hukumu na wakaifaili vizuri na wakaenda nayo kule CAS na hukumu itatolewa. Au Young Africans wafanye hivi, wakubali kushindwa, kwamba sasa hapa tunakubali tumepambana, watu wetu walituelekeza vizuri kwamba mechi hii isirudiwe, lakini tumeenda CAS tumepigwa, kwa hiyo wacha mechi ipigwe, wajiandae tena, waandae tena mechi na hizo kelele zote ziishe, and then tuione Young Africans wakicheza mchezo. Lakini what's my take? My take is Young Africans ni moja kati ya timu ambayo nadhani ina vijana wenye msimamo mkubwa, wana experience ndogo kwenye mpira miguu kutofautiana na viongozi wengine, kwa sababu injinia kwenye career yake ya uongozi wa timu ana miaka 10 ama 20, ndo kwanza anatafuta miaka yake 5 au miaka 10. Kwa hiyo bado ana vitu vingi vya kujifunza. Situation kama hizi hazijamkuta mara kwa mara. Hizi ni situation ambazo zinatokea mara moja moja. Nilitaka mimi yangu aende CAS kwa sababu kubwa mbili. Moja, kama nchi tujifunze. Hata wale ambao walikuwa nadhani Young Africans anachofanya ni sawa si sawa, kupitia hili kwanza tujifunze, tumtumie kama darasa. Lakini pili, hawa viongozi wa Young Africans watajifunza kwa kukosea hivi. Moja kati ya kitu ambacho unadhani sisi tunakosea ama wanamichezo wengi wanakosea ni kuwasema Young Africans kana kwamba, ama ni kuwazodoa Young Africans kana kwamba wameua mtu. Hapana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo utaweza kujifunza kama vitatokea. Na kwa nini? I mean, nitakwambia kama hujakosea. Nitakwambia kwa nini. Hizi sheria zote kwenye mpira miguu unazoziona, kanuni unazoziona kwenye mpira miguu zilitokea mara baada ya kutokea situation fulani. Hii situation iliyotokea inatupa sisi power ya kurudi kwenye kanuni zetu na kuongeza iko kipengele like oh, kumbe inabidi iwe hivi na hivi. Unaona, kwa mfano kama kwenye kanuni yetu tuna kanuni ambayo inasema ili mechi ichezwe lazima uwanjani kuwe na ambulance. Unaamini, unadhani hiyo kanuni ilitokana nini? Kuna siku ambayo watu wameanza mechi, mchezaji kapata injury, anabidi akimbizwe hospitalini na hapa hakuna ambulance. So watu wakasema no, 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 inabidi tuwe na kanuni ambayo inatuelekeza. So Young Africans wametufanya tujifungue na tujifunze sana. Lakini nachowaambia ni kwamba kesi ya Young Africans na Simba na Young Simba, bodi ya ligi na TFF bado haijamalizika kama ambavyo watu wengi wanavyosema. Wameshindwa kesi hii, wana power ya kufungua kesi nyingine mara baada ya kupata viambata vyote. Labda tutegemee kuiona Yanga wakirudi kasi. Asante.